Kutokana na zao la korosho kutofanya vizuri katika msimu wa mwaka 2022, Benki ya Jamii ya Tandahimba TACOBA imepata hasara ya shilingi milioni 20 ikiwa na upungufu wa asilimia 121 kutoka msimu wa mwaka 2021. Hayo yamebainishwa katika taarifa na meneja mkuu wa benki hiyo Yahaya Jumanne Kiabo katika mkutano mkuu wa 9 wa wanahisa wa benki hiyo kwa mwaka 2023 uliofanyika jana wilayani Tandahimba mkoani Mtwara.
Benki yetu ilipitia changamoto ya uzalishaji kwa maana ya zao letu la korosho. Limekuwa ni muhimili mkubwa sana katika uchumi wa wilaya zetu mbili, lakini na mkoa wetu mzima wa Mtwara. Kutokufanya vizuri kwa zao letu kuliweza kuathiri pia mwenendo wa benki yetu. Sambamba na hilo, ikapelekea pia mbali na kukosa mapato ya kutosha katika huduma na bidhaa ambazo tulikuwa tunazitoa na ambazo tuliziongeza kwa mwaka wa 22 zilipelekea benki yetu kupata hasara ya shilingi milioni 20 kama alivyotangulia kusoma mwenyekiti katika taarifa yake, ikiwa ni upungufu wa asilimia 121 kutoka mwaka wa 2021. Lakini sambamba na hilo, hili pia liliweza kuchagizwa sana na mikopo chechefu ambayo tumekuwa nayo katika benki yetu, lakini hii pia na yenyewe iliendana sambamba na wateja wetu kushindwa kufanya vizuri katika zao kiasi kwamba kushindwa kurejesha mikopo yao kwa wakati.
Licha ya hasara hiyo, mtaji wa benki umeendelea kuimarika kufikia bilioni 2.2 sawa na ongezeko la asilimia 2 kutoka bilioni 2.1 kwa msimu wa mwaka 2021.
Mtaji wa benki umeendelea kuimarika na kufikia shilingi bilioni 2.2 kwa mwaka 2022, ikiwa ni ongezeko la asilimia 2 kutoka shilingi bilioni 2.1 kwa mwaka 2021. Mtaji wetu wa benki upo juu ya mwongozo wa Benki Kuu wa kima cha chini cha shilingi bilioni 2. Na wa kipekee kwenye swala la mtaji, nishukuru benki yetu ya CRDB kwa kuendelea kuilea benki yetu, kwa sababu bila ya CRDB benki yetu isingekuwepo. Maendeleo mazuri kwenye jitihada za kuboresha huduma zetu, na hii imeonyeshwa kwa mabadiliko makubwa katika huduma na maboresho mbalimbali ya benki yetu. Tutaendelea kutekeleza mipango mikakati kwa nidhamu kubwa ili kupata matokeo bora zaidi, kukuza mapato yasiyo na riba. Tutazidisha ufanisi katika kudhibiti gharama na mikopo isiyolipika, hivyo kuwa na ufanisi mkubwa kwa ujumla. Tutaendelea kufanya uamuzi makini tukitekeleza mpango mkakati wetu wa muda wa kati kuhakikisha ukuaji na kuleta ufanisi na kuwapa wateja wetu uzoefu wa kipekee.
Ndugu mwenyekiti na wanahisa, kipekee nimevutiwa na taarifa pamoja na mikakati ya benki yenu ambayo mlikuja kunipa taarifa na ambayo tunaifuatilia kila wakati juu ya benki hii ya TACOBA, lakini management inavyowajibika katika kuhakikisha benki yetu inaendelea kuwa imara siku hadi siku. Nawapongezeni management bodi pamoja na wanahisa wote kwa ujumla wake. Napenda kuwapongeza na kuwatia moyo bodi, management na wafanyakazi wote wa Benki ya Wananchi Tandahimba kwa namna ambavyo mmekuwa mkifanya kazi yenu kwa bidii na weledi mkubwa kuhakikisha malengo ya benki yenu yanafikiwa. Nawatia moyo kwamba jitihada zenu zinaonekana, nasi kama serikali tutaendelea kuwa pamoja nanyi bega kwa bega ili hisa za wanahisa hizi ziendelee kuwa salama, lakini tija ionekane kulingana na malengo yenu. Nimearifiwa kwamba kwa mwaka 2022 Benki yetu ya TACOBA chini ya usimamizi wa ndugu Yahaya Jumanne Kiabo imeendelea kutoa huduma bora na kufanya maboresho makubwa ya huduma na bidhaa kwa wateja wake, ikiwemo kuongeza wigo wa upatikanaji wa huduma za kibenki kupitia mawakala kwa kushirikiana na benki ya CRDB. Kadhalika kubadilisha mfumo wa kadi, pia kuanzisha huduma ya ushirika afya kwa wananchi wake.
Katika mkutano huo, wanahisa hao kwa pamoja wameazimia benki hiyo kubadilishwa na kuwa chama cha ushirika, ikiwa lengo kubwa kuwezesha kuanzisha benki ya ushirika ambapo itapanua wigo mpana wa biashara.
Na leo katika kikao chetu wanahisa wameridhia tubadilike na kuwa chama cha ushirika ili tuweze kuingia katika utaratibu wa kuanzisha benki ya ushirika. Na tunavyozungumzia benki ya ushirika, ina maana sisi tunaenda kuongeza wigo mkubwa wa ufanyaji biashara. Kwa sasa TACOBA ni community bank au benki ya jamii ambayo ina leseni iliyopewa na Benki Kuu ya Tanzania ya kufanya kazi katika mkoa wa Mtwara. Lakini lengo letu sisi ni kufika Tanzania nzima na ikiwezekana tuweze kutoka mpaka nje ya nchi. Lakini katika kuliendea hilo tumeona tuunganishe nguvu na wadau wengine mbalimbali ambao watatuwezesha kufikia malengo hayo. Na moja ya fursa ambayo tumeiona ni uanzishwaji wa benki ya ushirika Tanzania. Na katika kuanzisha benki hii kwa upande huu wa mkoa wa Mtwara, mazao makubwa ambayo yanapatikana ni korosho. Kwa hivyo mara nyingi katika kupata faida imekuwa ni changamoto kwa benki yetu, kwa sababu tunategemea sana msimu wa korosho ukiwa mzuri ndipo na benki napo inafanya vizuri. Lakini kwa kuingia katika wigo huu mpana wa kuweza kwenda Tanzania nzima, tutaweza kufanya katika maeneo mengi na tutaunganika na wanaushirika wengine ambao wana ushirika wa mazao mbalimbali na vitu mbalimbali. Kuna ushirika wa mazao ya kahawa, ushirika wa mazao ya ufuta, lakini kuna ushirika mwingine wa watu wanaochimba madini na kadhalika. Kwa hiyo kwa umoja wetu tunaamini kabisa tutapata mtaji mkubwa, lakini pia tutaweza kutengeneza faida kubwa kabisa na kuwahudumia Watanzania kama ilivyo azma ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunawainua wananchi kiuchumi na hao wanahisa walioweka hisa zao waweze kupata faida na kujiongezea kipato na uchumi wao binafsi na familia zao.
Kwa majina naitwa Adamu Muhammad Kawale, mkazi wa Chikongo. Hii taarifa ya mwisho ya kutoka kwenye TACOBA kuingia kwenye ushirika ni jambo bora zaidi ambalo litatupa mafanikio mazuri mbele tunakoenda kama Mungu atajalia. Ila utaratibu au utekelezaji ukienda vizuri itakuwa bora zaidi, itatunufaisha wanahisa. Cha kufanyika ni watendaji tu wazidishe juhudi katika kazi zao.
Kwa ujumla umependeza. Pia maazimio na majudgment waliopanga viongozi wetu wa wanahisa tunayapongeza sana, kutoka hatua tuliokuwepo na kutupelekea hatua nyingine. Vinginevyo bila hivyo kupanga majudgment yaliyo imara, naamini TACOBA ingefungiwa na sisi tungepata hasara wanahisa. Hilo nalipongeza sana kwa viongozi wetu wana TACOBA. Wananchi wa Tandahimba tunajivunia kama tuna benki yetu ya wananchi wa TACOBA kwa mifumo ambayo ya kuibadilisha TACOBA kuwa kampuni. Hilo tunajivunia kama Tandahimba tuna benki ya kwetu ya wananchi wa Tandahimba. Hayo ni mapato makubwa sana na ni maendeleo ya Tandahimba. Ni kioo kikubwa sana Tandahimba kuwa na benki ya kwetu.